Madereva na makondakta wamehimizwa kuzingatia kutii sheria za usalama barabarani ili kuondoa changamoto zinazoweza kuepukika ikiwemo kuepusha ajali.
Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa idara ya usafiri na leseni Suleimani Kino Kirobo kufuatia malalamiko endelevu ya madereva na makondakta kukatisha ruti na kuzidisha abiria. Mkurugenzi huyu amesema kitendo cha dereva kukatisha ruti ni kufanya kosa la jinai na hivyo abiria wanapaswa kutoa taarifa katika vyombo husika ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao.
Suala la dereva kukatisha ruti au kutompeleka abiria katika kituo chake cha mwisho, hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani. Sasa kutokana na makosa hayo, mwananchi anachotoka kukifanya yeye ni kuripoti katika kituo cha polisi ambacho kiko karibu na yeye au kuripoti katika idara ya usafiri na leseni. Akienda kituo cha polisi akiripoti, ina maana hatua za kijinai zitakwenda kupelekwa mahakamani, kwa sababu makosa ya usalama barabarani ni miongoni mwa makosa ya jinai ambayo serikali yenyewe ndiyo ina shtaki. Unaona? Lakini akija idara ya usafiri na leseni, sisi dereva yule tumempa leseni ya kusafirisha abiria. Kwa hivyo ina maana akienda kinyume au na ile leseni yake ambayo tumempa, kwa hivyo vile vile tunaweza kuizuia leseni yake kwa muda fulani, inategemea jinsi atavyojieleza ile. Lakini mpaka sasa hivi tunaweza kumzuia kiasi mwezi mmoja mpaka miwili hivi. Unaona? Lakini hayo yatafanyika tu ikiwa yule mwananchi mwenyewe atakuja kuturipotia hapa idarani kwamba mimi gari namba fulani fulani siku ya tarehe fulani haikunifikisha mwisho wa safari yangu. Kwa hivyo hatua ya mwanzo sisi tutakoichukua ni kumwita dereva na mmiliki wa ile gari kwa ajili ya kupata mahojiano.
Akizungumzia malalamiko ya daladala za Jang'ombe kuwa ni mbovu, mkurugenzi huyu amekiri kuwa sio daladala zote zinazofanya kazi za usafirishaji zinapewa vibali, na idara inapofanya ukaguzi daladala zote zisizo na sifa ya kufanya kazi ya usafirishaji zinafungiwa ndani.
Gari za Jang'ombe, unajua katika ruti fupi katika Unguja nzima ni Jang'ombe. Hiyo ndio ruti fupi. Kwa hivyo gari zote ambazo mwenyewe anahisi kwamba haiwezi masafa marefu ataipeleka Jang'ombe. Na gari yote ambayo inaweza masafa marefu si rahisi mtu kupeleka gari yake Jang'ombe. Kwa hivyo sisi tutachotizama, je, gari hii tuna ukaguzi wa kila mwaka kwa kila chombo cha moto ambacho tunaofanyia, na katika ukaguzi wetu tunaangalia yale mambo ya msingi. Isipokuwa sikwambii kwamba gari zote zinazotembea barabarani zimepitia ukaguzi. Kuna gari nyingine zinatembea kinyume na sheria, hazina uthibitisho wa kutembea barabarani.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wenye Daladala Zanzibar Jumadu, Saidi Abdalla Suleiman, amekiri jumuiya kuwa na taarifa ya baadhi ya madereva kukatisha ruti ikiwa ni kuvunja sheria za usalama barabarani na kubainisha hatua zinazochukuliwa.
Taarifa ya ukatishaji ruti tunayo na hatua tunazichukua. Miongoni mwa hatua tunazochukua baada ya kumbaini dereva mwenye vitendo hivyo, tunachukua namba yake ya gari na kumripotia idara ya usafiri na leseni kwa hatua za kisheria zaidi. Daladala nyingi zimechukuliwa hatua, ziko zilizochukuliwa hatua kwa hilo suala la kutokuwafikisha mwisho wa abiria, lakini pia ziko daladala zimechukuliwa hatua kwa kujibizana nao maneno machafu abiria na wengine kufika hata kupigana.
Pia mwenyekiti huyu amekanusha kauli inayodai kuwa baadhi ya madereva wa daladala hawajui sheria za usalama barabarani na kuwa sababu ya kuvunja sheria za barabarani.
Hakuna dereva ambaye hajui sheria za usalama barabarani. Abiria nani, madereva wote wanajua sheria za usafiri barabarani zinatakiwa ziwe vipi, zifatwe. Si hiari ya mtu, ni kufata zile sheria zilivyo. Sasa kwa wale madereva ambao wanakaidi, hawa ndo wale wanakumbana na mkono wa sheria, wanakumbana na vijana wa jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani, na wanachukuliwa hatua za kufikishwa mahakamani, yakiwemo hayo kutovaa sare ama kuvaa sare chafu ama kutofunga mkanda. Hawa wakikamatwa na askari wa usalama barabarani, hatua zinachukuliwa. Ama sisi kiupande wa elimu tunatoa elimu kwa madereva na matingo, hata matajiri.
Aidha, mwenyekiti huyu amewasisitiza madereva na makondakta kutii sheria na kufuata taratibu za usafirishaji kwa kuamini kuwa ni sehemu yao ya kazi, hivyo ni muhimu kuithamini kwa maendeleo yao na jamii kwa jumla.
Kituo bora cha matangazo.